Nikushukuru kwa fursa ulionipa. Kwanza nianze kwa kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais, hasa kwa kuwakumbuka sekta ya uvuvi, sekta ambayo ilikuwa kidogo imesahaulika katika vitendea kazi. Sitaki kurudia aliyoyasema Mabula, lakini tayari na mimi ni mnufaika kwa maana ya wilaya Ilemela. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuzungumzia swala la mikopo ya boti kwa vikundi vya ushirika ambavyo wamepata. Niombe sana serikali iangalie boti mlizowakopesha sio zile walizoomba. Waliomba boti za uvuvi, mkawapa boti za kukusanyia samaki, kwa hiyo hazifanyi kazi. Lakini pia na zile mlizowapa wavuvi wanadai horsepower ni kubwa kuliko mahitaji walionayo, kwa hiyo unakuta gharama ya uendeshaji ni kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwakumbushe tu watu wa Wizara ya Mifugo ya kwamba mwaka 2022 tumefanya sensa ya watu na makazi. Japokuwa na wanyama au mifugo walikuwa wanahesabiwa, lakini tungeomba kama serikali kuwepo na sensa ya mifugo ambayo itakwenda kutupa picha halisi ya idadi ya mifugo tulionayo ili kuweza kuona uwekezaji tulionao na namna ya kuweza kuhudumia. Maafisa ugani ni wachache pia kwa sababu hatuna idadi kamili ya ng'ombe. Hawa tulionao tunao kwa makadirio, lakini sio. Usitarajie mwenye mali ya kuambia na ng'ombe 20 wakati ana ng'ombe 200. Lakini ukienda specifically kwenye sensa ya mifugo tutapata idadi na tutaweza kuwahudumia. Swala jingine ni swala zima la malisho. Tunayo maeneo ambayo yametengwa ambayo kwa mujibu wa kumbukumbu umeonyesha karibu hekta 81,000 ambazo zimetengwa kwa ajili ya ufugaji. Sasa tungeomba pia katika swala zima la namna ya kulisha, basi wasaidiwe wale wavuvi na wale walioko kwenye viwanja vyenye urban farming wanaruhusiwa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo nao ni vizuri wakapata namna bora ya kuweza kuandaa malisho ndani ya maeneo yao, kwa sababu amechukua eneo la urban farming lakini hafanyi hiyo kazi, anafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo hao nao ni vizuri wakaweza kupewa hiyo. Jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia Mheshimiwa Naibu Spika ni swala zima la uvuvi ndani ya Ziwa Victoria ambao unaendelea. Ni vyema kweli wanafunga ziwa kwa siku kadhaa, lakini unakuta wale wavuvi wa dagaa siku wanazopata kufanya uvuvi ni chache ukilinganisha na wale wanaovuga samaki. Basi pengine na leseni kwa sababu ziko sawa zingetofautishwa, kwa sababu hawa wanafanya kazi, wanatozwa, watu wa samaki wanatozwa kwa dola. Tungekuwa na usawa katika swala zima la utozaji, leseni ziwe za bei ya Tanzanian shillings, badala wengine kulipa dola, wengine wanalipa shilingi, alafu anakuwa hana uhakika na kiasi anachotakiwa kulipa, maana dola inapanda na kushuka, kwa hiyo kwake inakuwa ni ngumu sana. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri, ningeomba kwenye swala zima la uwekezaji, watu tunaowapa maeneo ya uwekezaji, ni vizuri serikali ikaandaa miundombinu ya msingi, kwa mfano kuwepo na majosho, kuwepo na malambo kwa ajili ya maji, kuwepo na umeme, alafu yeye afanye zile shughuli zingine. Kama ni swala la kuongeza thamani pia itakuwa ni rahisi zaidi kwake yeye kufanya kazi hiyo. Lakini tusipofanya hivyo ndio unakuta wanalalamika kila siku, wanasema mazingira sio rafiki, mazingira sio rafiki. Lakini tungewaandalia kwa sababu tunazo ranchi zetu zipo, lakini wapo wale ambao wanachukua nje ya ranchi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi katika swala zima la kuweza kuwawezesha ili waweze kuwa na miundombinu rafiki. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ni swala zima la vikundi ambavyo vimeomba mikopo. Mpaka sasa kwenye jimbo kuna vikundi zaidi ya 36 vimeomba. Nishukuru sana serikali kwa sababu tayari wameweka tengeo kwa ajili hiyo. Changamoto iliyopo ni kwamba mikopo pengine inachelewa sana. Niombe mikopo hiyo iweze kuharakishwa. Na swala la uboreshaji mialo, tukumbuke kwamba hii mialo katika Ziwa Victoria na maeneo mengine wanauza samaki pia katika soko la European Union. Sasa kama haijakaa vizuri itakuwa kidogo ni changamoto. Ningeomba yote katika maeneo yote iweze kuboreshwa, lakini nishukuru sana serikali. Katika jimbo langu kuna mialo mitatu inayokwenda kuboreshwa, mwalo wa Kirumba, mwalo wa Igombe na mwalo wa Kayenze Ndogo. Bilioni 33.5 zimetengwa. Ni shukurani kwa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa fursa ulionipa. Mungu awabariki sana.
Asante.
Kachapeni kazi, mnafanya kazi nzuri.
Dr. Chaya, jiandae Mheshimiwa Kilumbe Ngenda, jiandae Tunza Isa Malapo, jiandae Mariam Ditopile, jiandae Mheshimiwa Kisingi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru vile vile mimi kunipa hii nafasi ya kuchangia kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwekeza kwenye sekta ya mifugo na uvuvi hususan kule kwetu Manyoni Mashariki. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri ndugu yangu Ulega pamoja na naibu waziri Na Katibu Mkuu Profesa Shemdoe, mwalimu wangu wa Chuo Kikuu cha Sokoine, kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kule Manyoni. Mheshimiwa Naibu Spika, hii wizara sisi imefanya mambo makubwa sana kule Manyoni. La kwanza, kwenye upande wa majosho, ndani ya miaka mitatu kule Manyoni tumeweza kujenga majosho 8. Majosho 8. Na haya ni mabadiliko makubwa sana kwa Manyoni kwa sababu miaka 5 ya nyuma iliyopita hakuna hata josho moja lililojengwa. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa hii juhudi ambayo umeionyesha. Lakini bado tuna maeneo ambayo yana uhitaji wa majosho ikiwepo kijiji cha Kasanii, kijiji cha Magasai, kijiji cha Simbangulu, kijiji cha Dabia, lakini vile vile kijiji cha Udimaa. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ningependa kuchangia upande wa minada. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, katika tarafa ya Kintinku Manyoni wamejenga mnada wa kisasa wa zaidi ya milioni 270. Tayari mnada umekamilika, kuna mambo machache tu ambayo yanatakiwa kuyamaliza. Na niseme Mheshimiwa Waziri, mkoa mzima wa Singida hakuna mnada wa kisasa uliojengwa kama ule wa Manyoni. Nikushukuru sana na tunakusubiri uje Manyoni katika kata ya Kintinku, uje uone ule mnada, lakini uje utufungulie. Lakini tuna ombi moja pale ndani, tunahitaji kukamilisha vyoo, lakini kujenga ofisi kwa ajili ya mapato na kujenga eneo lile dogo kwa ajili ya kutunzia mifugo. Lakini mimi nilete salamu hizi za watu wa Manyoni kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Kwa kweli umeweka historia kubwa sana kwa wafugaji wa Manyoni, na sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais, mwakani wafugaji wamenituma, mwakani wafugaji wote watamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijamalizia kuhusu minada, nikushauri Mheshimiwa Waziri, sasa tuachane na swala la kuuza ng'ombe kwa kukisia urefu, uzito na umbile. Twendeni kwenye kutumia mizani. Umejenga mnada wa kisasa Manyoni, tunataka sasa kwenye ule mnada watu wauze ng'ombe kwa kupima kwenye mizani. Huo ndio ushauri wangu ambao mimi nakuletea leo Mheshimiwa Waziri. La mwisho Mheshimiwa Waziri ni kuhusu mamlaka ya kusimamia sekta ya mifugo. Wenzangu wengi wameongelea. Najua Mheshimiwa Waziri hili lipo ndani ya uwezo wako, umeipambania sekta ya mifugo, bajeti yako imeongezeka. Tunataka sasa tuanzishe mamlaka ambayo sasa itaenda kuwakomboa wafugaji wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 74 hayati Julius Kambarage Nyerere alipitisha mamlaka ya kusimamia sekta ya maendeleo ya mifugo, sheria namba 14 ya mwaka 74, na aliisaini Julai. Sasa nina maswali machache Mheshimiwa Waziri. Ni sheria gani ya bunge ilifuta mamlaka hii? Nadhani tukipata huo uelewa itakuwa ni rahisi na sisi kujua kwamba kwa nini ile mamlaka ilifutwa ya zamani, na je, hii tunayoenda kuianzisha itatofautianaje na ile mamlaka ambayo ilikuwepo kipindi hicho. La mwisho Mheshimiwa Naibu Spika ni ombi. Nimesikia kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri unaanzisha zile Milk Collection Center, vituo vya kukusanyia mafuta, vya kukusanyia maziwa. Mimi nimechangia sana hapa bungeni kuhusu uzalishaji wa maziwa kule Manyoni. Nikuombe unapoenda kuanzisha hivi vituo usisahau wafugaji wa Manyoni. Sisi tunafuga sana mifugo, tuna ng'ombe wengi sana zaidi ya 195,000 kule ng'ombe. Kwa hiyo nikuombe unapoenda kuanzisha vile vituo vya kukusanya maziwa usisahau Manyoni, hususan Manyoni Mashariki. Baada ya kusema haya Mheshimiwa Naibu Spika, narudia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nikupongeze Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi kubwa, tunakukaribisha sana Manyoni, karibu sana Manyoni. Asante sana, naunga mkono.
Asante Mheshimiwa.